Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maswali magumu ya Juma Lokole kwa Zuchu.
Mpaka Zuchu amekuta ameingia mkenge. Yaani kifupi Juma Lokole nimemuelewa sana. Amejitahidi sana Katika siku ya leo.
Kubana.
Leo amesimama kama kweli mtangazaji mkubwa, nguli ameshakomaa kwenye kazi ya wanyama kama sisi hapa.
Juma Lokole anasema hivi,
Unatoka na Diamond, yani inamaanisha mpenzi wako Diamond, kabla sijaonyesha Watanzania linakuja.
Na kuna jambo zito linakuja.
Narudia tena swali ambalo ushaulizwa na Dida. Simu hii hapa.
Jambo zito watalijua hiyo tarehe 14 kama linakuja. Siwezi kuliweka wazi sana hapa saizi.
Mpenzi wako Diamond
Hapana.
kweli? Mimi na posti huku.
Hapana. Tuone.
Kuonyesha.
Juma Lokole alikuwa anasema na jambo zito nataka ni posti.
Nataka ni post. Kwa maana yake Zuchu alafu unajua kwanza, yani kwa sisi ambao kidogo tumekaa polisi, tumepiga makofi nini kwa makosa madogo madogo.
Thibitisha.
Ukiulizwa huyu ni nani huyu? Alafu jinsi alivyojibu hapana. Yaani hana ule msisitizo wa kuonyesha kwamba jamani huyu ni bosi wangu, mimi namheshimu.
Analembua, anafanya nini?
Hapana.
Analembua, analembua.
Yaani unajua ile sasa anaongea yani kinyonge sana.
Mimi na posti.
Naomba nione basi.
Unatoka na Diamond, utoki na Diamond?
Hapana, tutoke.
No comment.
Au basi niseme no comment.
Na vipi kuhusu kuchumbiwa?
Sasa unajua process ya uchumba mara nyingi inafanyika kutoka kwa mwanamume kwenda kwa mzazi.
Lakini taarifa hiyo ulipewa kama kuna ugeni unakuja nyumbani?
Yeah, lakini sio kwamba eti ndo najua kama nachumbiwa hivyo.
Lakini
Lakini taarifa za ugeni unakuja nyumbani ila hakuambiwa
Alipewa kuja nyumbani kama anachumbiwa.
walikuja wazee kutoka upande wa Diamond.
Wazazi wangu mimi na wazazi wa Diamond wanazungumza ndio, lakini specifically iko siwezi kusema kwamba wamesema hivyo ya.
Juzi Uncle Shamte, Ricardo Momo na wazee wengine walitoka Kigoma, tulikuwa dukani Sinza. Wakati wanatoka kwenu walipitia pale dukani kwa Esma Sinza.
Sasa mimi sikai nyumbani.
Walipeleka barua kwa mama Bi Khadija kabla hajasafiri kwenda Mombasa. Lina ukweli hili?
Mama Uncle Shamte
We.
Ila huyu
Yaani Zuchu inajulikana tu.
kaenda nyumbani.
Basi sasa nataka kufanya nini tena?
anasema
Lina ukweli hili?
Mama Uncle Shamte kaenda nyumbani.
We.
Basi
Kwa maana yake
wanasema
sasa nataka kufanya nini tena?
basi,
Lakini kama nimeenda kuchumbiwa hiyo ndo unaniambia wewe sasa hivi.
walienda nyumbani kufanya nini?
lakini Uncle Shamte
Uncle Shamte alirudi na akasema kwamba niko busy na maandalizi ya nini? Ya ndoa, ndio maana mpaka vitu vingine vya mpira sifuatilii. Umeona aliposti
alafu yeye ili sasa upate maelezo ya Uncle Shamte na Zuchu anafanana na Zuchu kakili alienda nyumbani, hakwenda peke yake na wajombo wengine kutoka Kigoma.
Kakiri kwamba alienda nyumbani. Na kutoka Kigoma, lakini Ricardo Momo, au ndio hiyo siku Ricardo Momo Diamond alimpost Insta story mahela hela nini, akasema nini, labda nilikuwa ile pesa mahali wenda. Akasema kwamba asante sex my brother si ni Ricardo Momo.
Ile unapoenda kutoa kama hivyo barua lazima kuna chakula mule.
Okay.
Kwa ile ilikuwa nadhani kama milioni 50 hivi, ilikuwa ni ya soda na chakula.
Na samaki, kununua pweza hata analingana nyumba, mchinja wa milioni 200. Kwa maana yake sasa kwa hiyo inaweza kuwa ni kweli
Kwa anasema ni kweli Uncle Shamte alienda nyumbani
Uncle Shamte kaenda?
Nyumbani yangu.
Sio watu wazima, sio watu wazima jamani.
Wewe unahisi Zuchu Anko Shamte kama kweli akwenda kukuchumbia, alienda kufanya nini?
Watu wazima wale sijajua, labda wana mazungumzo mengine ambayo mimi sitaki kuyajua.
Kako very proud yani, kanafurahia yani watu wazima.
Kwamba wale ni watu wazima, wanajua labda na mazungumzo ambayo mimi na kweli mwanamke hatakiwi kujua.
Yeah.
Sasa unajua nini?
Nataka waongee wazee kama wazee.
Ni wazee wazazi.
Kwa Zuchu anaolewa na Mondi.
Kwa sababu kijana kashaongea na binti.
Sawa?
Kama kijana kashaongea na binti wameshamalizana, maana wanatakiwa waongee wazazi sasa.
Unajua issue inaweza kashangaa hata ni Di Santos ndo anamuoa. Sasa shangaa Di Santos ndo kasimama, ndo maana kina Ricardo Momo kina nani wakaenda kule. Zuchu anaolewa na mdogo wake na Diamond. Au shangaa tu hapa ghafla tu hapa.
Santos na Makanzu, watu mnaongea huku ni Mondi, kumbe dogo lake na Diamond. Ndio anamchukua Zuchu. Mimi kuelewa sana. Au ndugu wa jamani. Kwa Diamond anaweza kawa kweli eti? Mambo ni mbona mambo zidi kuwa mazito. Yaani Zari akisikia hapa, jasho. Yaani kazi haziendi, Tanasha akisikia ni Zuchu kweli, yaani Zuchu. Anakuwa anaangalia ni Zuchu. Mimi kipindi kile niko kwa Diamond, yani Zuchu alikuwa hivi. Ona sasa hivi yani jasho. Lakini ndio hivyo, mwenye bahati ndugu yangu. Tarehe 14 tunaisubiri, utafikiri ni mwaka mpya. Ninavyoisubiri tarehe 14 utafikiri ni mwaka mpya kwa kweli yani. Leo tarehe ngapi? Tarehe 2, bado siku 12. Na maana yake tarehe 14 usiku. Mambo yatakuwa mazito sana. 14 tukutane Mlimani City.
Lakini unamuonaje Diamond eh?
Ni mwanaume mzuri, he's a good man hivyo.
Anajua kulea, kuhudumia.
Successful.
Anakea eh?
Ana mapenzi?
Obviously.
Anapenda kula nini Diamond?
Diamond anapenda kula nini?
Anapenda kula nini?
Anachokijua kwa haraka haraka kama msanii, ndizi. Anapenda sana ndizi mbivu.
Yaani Zuchu unajua yani kiasi kwamba hata kama anamsingizia huyu anaweza kafungwa. Yaani huyu Zuchu, yani kama ni, yani hata kama unamsingizia kesi, Zuchu yani hafunguki, yani hata ule kukana mazi kukataa basi yani ana sita, yani mtu anasema tayari. Yani ulivyonyamaza tu hivyo, maana unatafuta jibu la kutuambia sisi ndio? Ha? Unatafuta kitu cha kutuambia sisi cha uongo, eh? Kwa sababu utakiwa kama kitu una miaka mingapi? Na miaka 22. Okay. Na wewe jana ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa nafanya kile kile hiki. Lakini jana ulikuwa unafanya nini na mtu fulani? Ukatulia, ukasema unaanza kutafuta niwaambie hivi, nikiwaambia hivi unaweza kuniambia hivi. Unajiuliza kwanza kuambia. Kwa hiyo Zuchu moja kwa moja, sisi ni watu wazima, tumekaa kwenye Diamond anapenda ndizi mbivu.
Anasema anapenda kula ndizi sana.
Kama msanii anajua hadi chakula cha bosi.
Cha bosi ndizi mbivu.
Tunaenda tunaziona.
Ndizi mbivu. Ushawahi kupata bahati ya kumpikia hata siku moja?
Japo hata kwa mchana.
Yeah.
Ilikuwa nyumbani kwake ama alikuja?
Yeah, nyumbani kwake.
Basi.
Basi.
Analalaga pale pale. Ni kulala pale pale moja kwa moja. Ni kupika na
Unajua watu ndio maana kipindi kile Zari amekuja, Zuchu alikuwa anamwangalia Zari kwa mbali hivi, kipindi ameenda uwanjani kwa kanashuka hivi kanamwangalia, kanaumia.
Kumbe ni kweli ilibidi aondoke pale.
Alikuwa anaumia. Yaani unataka kusema kwamba Zuchu anaumia. Yaani kwa sababu yaani unajua mtu unaweza kuwa yani kama mtu unasikia Diamond alikuwa anapenda, kuta kazi pia kwa anampenda. Ndio maana siku alikuwa anamwangalia Zari, yani kachukua nafasi yangu, yani moyo haumo. Itabidi nitafute ile video ile na ile picha. Zuchu anashuka, anamwangalia Zari yuko busy na watoto na na Mondi, Kazuchu kana kanaangalia hivi, yani maskini wa Mungu, yani ndio boss yuko na mwanamke wake kipenzi. Lakini sasa hivi Mondi kamshapata nafasi na kenyewe. Namna gani? Kuta mama msipomoa Zuchu mimi na hama Tanzania.